Ahlan wa sahla, maamkuzi mema na mbawazi tokayo kwa mzee Mkwawa Ziwalieni na kusalimu salamu mahali kokote pale ulipo mwanamichezo, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye Mshikemshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Naye kualika kwenye Mshikemshike Viwanjani kwa leo mimi ni Hassan Ahmed. Karibu sana mtazamaji, tuanze kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Mamia ya mashabiki wa Simba wamejitokeza katika uzinduzi wa kampeni ya hamasa ya mashabiki mjini Chalinze mkoani Pwani, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya mabingwa watetezi wa michuano hiyo Wydad Casablanca ya Morocco, mchezo ambao utachezwa Jumamosi hii uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametamba ya kwamba Wydad Casablanca watafungwa Jumamosi, hivyo wanawataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kuandika historia katika siku hiyo.
Furaha yetu wana Simba ni kwenda kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapo ndiko ambapo furaha yetu itapatikana. Kuwafunga hawa watu ambao tumewazidi kila kitu ni kuwakomesha tu, ni kuwakomoa tu, ni kuwanyima raha tu, ni kuwakera tu, na tumeshawafunga, hatuna habari nao, tunamwangalia Wydad hivi sasa. Mje kwa wingi Benjamin Mkapa. Tunataka wanachalinzi wa kutosha Benjamin Mkapa siku hiyo. Twende tukatimize azma yetu. Na wewe tuletee watu wa Morogoro Benjamin Mkapa. Wakusanye watu wako wa Morogoro, njoo nao Benjamin Mkapa tarehe 22. Njooni twende tukamnyoe Wydad. Njooni watu wa Morogoro, watu wa Chalinze, watu wa Morogoro wapitieni watu wa Chalinze, twendeni Benjamin Mkapa, twende tukatimize azma yetu. Mimi naamini komponenti hizi nne zikiungana kwa pamoja na kila moja ikatimiza wajibu wake kwa 100%, Wydad hata iweje hana pa kutokea. Tutamfunga mchana kweupe saa 10 kamili jioni.
Naam, wakati huo huo mashabiki wa Simba ambao wamehudhuria uzinduzi wa kampeni ya hamasa mjini Chalinze wametamba ya kwamba timu yao ina uwezo wa kuifunga Wydad Casablanca Jumamosi hii katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Zoezi linaenda vizuri na maandalizi yanakwenda vizuri, hakuna baya, hakuna yaani, tunachokitaka ni kwamba tuende kufuzu kuingia nusu fainali. Haya ni maandalizi, haya ni maandalizi. Mchezo wa nyuma ushaisha, tuko kwenye kuangalia mchezo wa mbele. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi, nadhani unaona watu wanavyojitokeza na tiketi zinavyonunuliwa kwa fujo. Naamini lengo kubwa ni kwenda kuujaza uwanja siku ya Jumamosi, na naamini hilo tutafanikiwa kwa sababu Simba hawana jambo dogo.
Tukio la hamasa kubwa kuelekea mchezo mkubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League. Hii ni call up kuelekea mechi yetu kubwa weekend hii, weekend ya siku ya Jumamosi tarehe 22 pale Benjamin Mkapa. Ni vilabu vikubwa, Simba Sports Club, klabu namba 9 barani Afrika, inakwenda kuchuana na klabu namba 4 barani Afrika, maana yake ni Wydad Casablanca. Wao wameshatua katika ardhi hii ya Mama Samia, tayari wameshawasili kuelekea mchezo huo. Ni mchezo mkubwa barani Afrika, ni mchezo ambako Simba Sports Club tunakwenda kuandika historia baada ya miaka 20 kupita tangu mwaka 2003 tulipomtoa Zamalek kama bingwa mtetezi wao, tunakwenda kufanya tukio hilo tena dhidi ya Wydad Casablanca kunako Benjamin Mkapa.
Namwamini sana mwalimu wetu Robertinho Oliveira akiwepo na Juma Mgunda, Guardiola Mnene. Kikosi najua atajua kipange kwa staili gani. Kwa hiyo target na nia ni kuingia nusu finali. Kwa hiyo najua atachezesha wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo pasi na shaka na yote na imani tutapata matokeo. Kwa hiyo na imani pasi na shaka na yote Tutapiga pira sapeda, mipasi mingi mingi, tutapata mafanikio. Kwa hiyo nikiwa kama mwana Simba, slogan yetu ya kwamba safisha pendezesha Dar es Salaam iko pale pale. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote, na imani nusu finali naiona na finali naiona. Unajua hawa Wydad ni timu moja, ni sio mbaya kivile, ni timu nzuri, lakini mwalimu wetu Oliveira ni kocha mzuri. Kwa hiyo na imani atajua tutumie mfumo aina gani pale Lupaso tupate matokeo.
Tugeukie sasa mitaa ya Twiga na Jangwani. Msafara wa kikosi cha Yanga unatarajia kuondoka kesho asubuhi kwenda nchini Nigeria kupitia Ethiopia, tayari kwa mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika utakaochezwa Jumapili Aprili 23 mwaka huu. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe anaeleza kwa kina namna safari itakavyokuwa.
Tutaondoka saa 12 alfajiri kwa shirika la ndege la Ethiopia. Ruti ilivyo, tunatoka Dar es Salaam tunakwenda Ethiopia, alafu Ethiopia tunaelekea Lagos. Lagos tutaingia saa 6:30 mchana. Sasa hapa Lagos sio mji ambao utachezwa mechi. Tuelewane vizuri hapa. Sio mji ambao utachezwa mechi. Kwa hiyo Young Africans tukiondoka hapa siku ya alfajiri ya kesho, kwa maana ya saa 12 alfajiri, tutafika Lagos na tutalala pale kwa siku moja. Kwa maana hii tarehe 20. Tutalala pale Lagos kwa siku moja na tutakuwa tuna training pale, session ya siku moja pale Lagos. Kesho yake sasa saa 3 asubuhi tutaondoka Lagos sasa kwenda katika mji wa Uyo ambao ndio utapigwa pambano la Yanga na Rivers United. Kwa hiyo tutakuwa na siku moja kulala Lagos, alafu tutachukua ndege za ndani pale, tutatoka pale Lagos kuelekea kwenye mji wa Uyo. Kutoka pale Lagos kwenda Uyo ni mwendo wa lisali moja hivi na nusu angani. Kwa hiyo tutafanya hiyo safari. Tunaondoka na idadi ya watu 49 ambao wataondoka Dar es Salaam kuelekea Nigeria.
Naam, wakati huo huo Ali Kamwe amekwenda mbali zaidi na kuelezea Rivers United wanapocheza uwanja wao wa nyumbani wanakuwa wagumu kwelikweli, hivyo mchezo hautakuwa rahisi hata kidogo, na wamewaomba mashabiki na wanachama wao kuiombea timu yao kwa dua njema waweze kupata ushindi.
Tunajua kama ambavyo sisi tunajiandaa vizuri mchezo wa nyumbani, ndio wenzetu wanajiandaa vizuri zaidi kwenye mchezo wao wa nyumbani. Na Nigeria, ndugu zanguni, fuatilieni rekodi za Rivers. Wakiwa kwao wale mabwana watu tofauti kabisa. Ni timu ngumu, timu tishio. Huyu bingwa wa Afrika, huyu Wydad. Wydad Casablanca, bingwa wa Afrika huyu, mtetezi. Huyu amemtoa Rivers kwenye CAF Champions League. Yote inafahamika. Lakini kwenye home and away Wydad alipoteza mchezo pale Nigeria. Kwa maana yake Rivers United wanapokuwa kwao ni timu ngumu, timu tishio kweli kweli. Sasa sisi Young Africans tunataka tukaucheze huu mchezo kikubwa, tukaucheze huu mchezo tukiwaza dakika 180. Nini sisi mashabiki tunatakiwa tufanye ambao tutabakia nyumbani? Kila ambacho wewe unaona unaweza kufanya kitaisaidia timu yako kupata matokeo mazuri Nigeria, ruksa. Fanya. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama unaweza kuamka usiku ukaiombea timu yako, kwa sababu nimewambia ni mchezo mkubwa kwenye historia ya klabu yetu. Ina maana wako watu hapa labda wa umri wangu hamjawahi kuiona Yanga ikicheza hatua ya nusu fainali. Wako watu zaidi ya umri wangu hawajawahi kuishuhudia Young Africans ikicheza nusu fainali ya Afrika. Kwa hili ni jambo ambalo na sisi Mwenyezi Mungu ametujalia uhai. Hii opportunity imekuja. Kila mtu ashiriki kwenye kuiombea timu yake iweze kwenda kuweka historia. Ni historia ya timu, lakini pia ni historia yako wewe.
Aprili 30 mwaka huu, Young Africans itacheza na Rivers United ya Nigeria mchezo wa marudio wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na tayari tiketi za mchezo huo zimeanza kuuzwa kama ambavyo anatangaza ofisa habari wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe.
Kwa mchezo tarehe 30 tayari ticket za mchezo huo zimeshaanza kuuzwa. Mchezo wetu wa nyumbani, ticket tayari zimeshaanza kuuzwa. Tutataja viingilio hapa. VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 15,000 na viti vya orange ni shilingi 10,000, Na mzunguko ni shilingi 5,000. Hapa naomba nirudie kidogo. VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 15,000, majukwaa ya orange yale machungwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 15,000. 5,000, sorry. Mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa nini tumeanza kuuza tiketi mapema na tunakwenda mchezo wa ugenini? Watu wote ambao mnakuja kwenye michezo uwanja wa Benjamin Mkapa, nyote ni mashuhuda namna inavyokuwa ngumu kupata tiketi siku ya mwisho, usumbufu unaopata hapa pale hapa pale. Kama mnafuatilia vizuri, sasa hivi Benjamin Mkapa watu huwa wanaongezeka, mechi ishaanza. Kama mnaona vizuri, hata juzi kwenye derby film mliona, yaani uwanja unakuja kujaa, mechi ishaanza. Maana yake asilimia kubwa ya watu bado wako nje wanatafuta tiketi. Tiketi mtu anaipata hali mechi kwa dakika 10.
Taarifa hiyo kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini nikusihi mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo. Naam, asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Hiki ambacho unakishuhudia kwa sasa mtazamaji ni mchezo wa utangulizi kabla ya fainali. Leo ndio tamati ya fainali za Silent Ocean Ramadhan Cup, ambapo hapo kama ambavyo unaona timu ya Azam Media Limited wakipepetana na wafanyakazi wa Silent Ocean. Navyojuzwa kwa sasa ni dakika ya 13 ya mchezo na hakuna bao kwa timu zote mbili, kama ambavyo unamuona Alwatan Ramadhan Ngoda mwenyewe anajiita Bruno, ama unaweza ukamwita Alwatan Bruno Fernandes Ngoda. Leo ndio fainali. Haya, tuhame huko na moja kwa moja tuangazie upande wa Makonde Masumbwi ama upande wa Ndonga. Bondia Iago Kiziraia wa Georgia amewasili leo jioni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, tayari kwa pambano kali la masumbwi litakalopigwa Jumamosi hii mjini Morogoro dhidi ya bondia Twaha Kiduku. Mratibu wa habari kutoka Peak Time Sports Agency, Victor Dennis, ambao ni waandaaji wa pambano hilo pamoja na bondia Iago Kiziraia wamezungumza.
Kama jana tulivyokwisha kuambia, leo tunatarajia kumpokea mpinzani wa Twaha Kiduku, na tayari kama mlivyokwisha kumuona na mmemsikia mwenyewe ameshawasili tayari nchini Tanzania. Hii ni ishara tosha kwamba kila kitu mpaka sasa kiko tayari. Niwaambie tu wa Tanzania popote walipo, mambo yameiva. Tukutane Morogoro. Kama bado hujajikatia tiketi yako, hakikisha unapata tiketi yako kuweza kushuhudia pambano hili kubwa kabisa. Nafikiri kesho asubuhi na mapema tutakuwa mjini Morogoro.
ჩამოვედით აფრიკაში კაი განწყობით და ემზადებით მოსაგებად. 22-ში გვაქვს ჯგუფი და უნდა მოვიგოთ.
Kimsingi anasema yeye ndio mara ya kwanza amekuja Afrika hapa. Kwa hiyo anaona kwamba amefurahi, hali ya hewa ni nzuri, amefurahi kwa hilo.
კაი ბრძოლა მომიწევს და უნდა გავიმარჯვო. ვეცდები მოვიგო.
Yuko tayari kwa ajili ya fight, ndio maana kaja hapa.
Naam, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkana ametembelea bondia Twaha Kiduku kambini kwake kwa lengo la kumpa hamasa kuelekea pambano la mfalme kwenye ufalme wake, huku akieleza hali ya ulinzi na usalama ilivyo kuelekea usiku wa vitasa Jumamosi. Teresia Mwanga anapanda jukwani na taarifa kamili.
Ni mwendelezo wa mazoezi kuelekea pambano la mfalme kwenye ufalme wake, na hapa ni katika kambi ya Twaha Kiduku. Na hii leo kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama amefika katika kambi hii kwa ajili ya kumhakikishia Twaha Kiduku swala zima la ulinzi na usalama, lakini kumtia moyo kuelekea katika pambano lake.
Huyu anatuwakilisha si Morogoro na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo anapokuwa anashinda au anapopambana kwenye mapambano kama anatangazia nchi yetu. Kwa hiyo ndio maana nikasema na mimi niungane na yeye kuja kumtia moyo, lakini pia nimhakikishie tu kwamba siku ya siku hali ya usalama itakuwa ni salama. Mimi ndio mwenye dhamana ya usalama wa mkoa huu.
Kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba mazingira anayofanya mazoezi na mpaka siku ya pambano yenyewe yanakuwa yako salama.
Kwa kuja kwake mimi ni ushindi tosha kwangu mimi. Na pia namshukuru mkuu wa mkoa kwa maneno yake mazuri na kunitia moyo. Kwa kweli nikipata maneno mazuri kutoka kwa mkuu wa mkoa wangu na RPC wangu, kikweli mimi mwenyewe pia nakuwa nimejazwa nguvu zaidi, kwa sababu najua nyuma yangu kuna watu wananilinda na dua zangu, dua zao zinanitangulia. Kwa kaonyesha upendo mkubwa sana RPC Alex Mkama, na pia napenda kwa sababu kushukuru babangu, na ujio wako kwangu mimi ni furaha zaidi, na nakuahidi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi utabakia Tanzania.
Mimi ni Teresia Mwanga nikiripotia Azam Sports hapa Morogoro.
Shabiki wa masumbwi kutoka kambi ya ngumi ya Mandela ambao wanatarajia kushiriki pambano la mfalme kwenye ufalme wake mjini Morogoro wametamba kwamba mabondia wao watafanya vizuri siku hiyo. Kutoka kambi ya Mandela iliyopo chini ya kocha Boma Kirangi, mabondia wawili Joseph Mchapeni na Leonard Daidan ndio wanaotarajia kupanda ulingoni Aprili 22 mwaka huu kwenye pambano la utangulizi, huku pambano kuu likiwa ni kati ya Twaha Kiduku na Yago Kiziraia wa Georgia.
Hawa ni mashabiki wa Joseph Mchapeni lakini na Leonard maarufu kama Amazing. Wao wamejitokeza kuwapa sapoti mabondia wao. Mambo uko poa?
Poa poa. Niko poa, sijui wewe.
Mbona na furaha sana?
Furaha sana, tunamsindikiza mdogo wetu, ndugu yetu bondia.
Hii furaha inaashiria nini?
Inaashiria ushindi. Raundi ya pili tu mtu anakaa. Kwa sababu yeye mgeni hapa kwetu, lazima tumkalishe.
Ushindi nakwambia usiulize. Dakika ya tatu anadondoka chini, anashika na magoti kama mkubwa. Sisi tunachukua zetu ushindi.
Ni bondia yetu tunamwamini na tunamkubali na atakufa hilo kwenye raundi ya pili dada. Tunachokwambia iwe isiwe atakufa tu. Ile kibunda mwage si atusumbui. Sasa tunashindana na vibunda mwage. Wewe mwenyewe dada si umeona? Amazing ni mtu wa mwingine, kaja kivingine. Nadhani banko naliona lile pale. Banko lile pale kaja kivingine.
Mimi shabiki wa Amazing na timu nzima ya Boma Kirangi. Kwa sababu Amazing ni bondia, ni wa tekniki, akurupuki, apigi miguu ya kiuchizi uchizi. Na kwa sababu ya Boma Kirangi, kwa sababu ndo mwalimu mkubwa Tanzania. Katoa watu wengi.
Ni baadhi ya mashabiki wa mabondia ambao wanatoka katika kambi ya Mandela ambayo iko chini ya kocha mkongwe Boma Kirangi. Kutoka hapa Vichangani Morogoro, mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports.
Na tuelekee sasa nyanda za juu kusini mwa Tanzania, kutoka mkoani Njombe katika kambi ya mabondia iliyopo mjini Makambako. Mabondia wa kambi hiyo wamewatakia kila la heri mabondia wote wanaotarajia kushiriki mapambano kwenye usiku wa Jumamosi uliopewa jina la Mfalme kwenye Ufalme Wake. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Wakiwa katika eneo la mazoezi mjini Makambako, mabondia hawa wanasema wanapata morali wa kuendelea kujifua kwa mazoezi, hasa wanaposikia uwepo mapambano likiwemo la mfalme kwenye ufalme wake.
Sisi kama mabondia wa Makambako Twaha tunajua atashinda. Alafu pili, si wenyewe tutamwangalia na tunapenda angeshinda.
Unajua mapambano yakiwa mengi sana yanakupa hamasa, hata mabondia wengine wanakuwa wanapenda kwamba kumbe mchezo wa ngumi ni mchezo mzuri na mchezo wa ngumi ni mchezo mzuri ambao umeingia kwenye ngumi za kulipwa. Umeona, kwa sababu watu wengi wametoka kwenye ngumi za ridhaa, sasa hizi zimekuja ngumi za kulipwa, kwa lazima watu wafanye vizuri.
Kuelekea usiku wa mfalme kwenye ufalme wake, mabondia hawa wanasema licha ya kufurahia burudani itakayotolewa, pia wanatarajia kujifunza mbinu na maarifa ya mapigano.
Macho yote kuangalia kuhakikisha kwamba Bwana Twaha anashinda, anatetea ubingwa wake vizuri, lakini pia nimeona kuna buti nyingi ambazo zile buti zote ni kali. Kuna choki pale, kuna ngwando, kuna jilala, wakali kibao pale. Kwa hiyo na sisi mabondia wa mkoa kuna cha kujifunza kulingana na kuangalia ile game. Macho yetu yote tutaweza kuangalia mapema sana kuanzia tangulizi ya kwanza mpaka game inapoisha.
Naombea pambano njema, Mwenyezi Mungu akamlinde, akamsapoti kwenye mchezo wake.
Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta, maana wakati ni ukuta, ukishindana nao na uweza ukaumia. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsik.